Mungu mwema, angalia Bwana, watoto wako tumekusanyika leo kama neno lako lisemavyo, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine. Roho Mtakatifu, tumekusanyika leo ili Bwana upate kusema nasi. Angalia Bwana, wewe ambaye Mungu ulituandalia mambo mazuri sana, ili Roho kwa Kristo tuweze kujifunza, na kama ilivyoandikwa, wewe ni Mungu utufundishaye ili tupate faida. Sema sasa na nafsi zetu Bwana, zungumza na watu wetu wa ndani. Baba, nakusihi Roho Mtakatifu Bwana, damu yako iweze kutakasa kila mmoja wetu, ili Bwana tunapokwenda kujifunza maneno yako haya ya uzima, tukapate chemchemi ya uzima katika nafsi zetu. Roho Mtakatifu, karibu sasa, Mungu wetu kete mbinguni. Baba, ifungue mioyo yetu sasa, sema na watu wetu wa ndani, tufundishe ili Bwana tuweze kujua haya mengi ambayo Bwana yatakuwa ni faida kwetu. Roho Mtakatifu, karibu sasa, tuko tayari kusikia Bwana, sema nasi kwa Roho wako Mtakatifu. Karibu yafunue uyatwae yaliyo ya Kristo Yesu na kuwapasha habari watu wako. Roho Mtakatifu, karibu chukua nafasi yako ili Bwana upate kutenda lile ambalo watoto wako litaweza kuwafaidia. Funga milango yote ya adui haina mamlaka juu yetu. Karibu sasa Bwana, tuko tayari kusikia katika jina la Yesu, amen. Leo tena tunakwenda kujifunza somo ambalo ni bora sana, ni somo ambalo lina umuhimu wake, kwa sababu kuna vitu ambavyo tunapovisikia vitaweza kutuamsha, vitaweza kututoa usingizini, kwa sababu wako wengi wanalala na kusahau kwamba kuna mambo gani ambayo Bwana amewaandalia. Sasa somo letu la leo sasa litakuwa na kichwa cha somo kinachosema tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini? Tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini? Wengi wetu hata katika maisha tu ya kawaida, huwa mtu anapokuwa anataka kufanya biashara ya namna yoyote, huwa tu si kwamba ataanza kufanya ile biashara akiwa hajajua kwamba katika biashara ile, je, atapata faida au atapata hasara. Kwa hivyo sasa, mtu atakayeanza kufanya biashara akiwa hana uhakika wa ile biashara yake, basi yule mtu tutasema anafanya kitu ambacho akijui, na hivyo anaweza akatumia mtaji mkubwa sana na baadaye akapata hasara kubwa, kwa sababu alifanya biashara bila kuwa na maarifa. Na sio tu wafanya biashara, hata wanafunzi wa shule mbalimbali, inaweza kuwa ni sekondari au ikawa ni shule za primary. Mara nyingi kama mwanafunzi atasoma shule akiwa ajui anasoma kwa lengo gani, akiwa ana future ya kule mbeleni anakokwenda, yule mwanafunzi kuna wakati anaweza akacheza na shule na baadaye akaja kuharibikiwa kimaisha, kwa sababu alikuwa hana maarifa au hana uhakika, hana mwanga, dira, ramani ya kule mbele anakokwenda. Sasa hata sisi wenyewe tumefananishwa, na sio kufananishwa tu, sisi wenyewe ni wanafunzi. Kwa kuwa ni wanafunzi, imetupaswa sasa kutambua mambo yetu yanayotupasa. Sisi ni wanafunzi wa Yesu Kristo ambao tunafundishwa neno la Mungu kila siku. Katika Yohana ile sura ya 15, Yohana sasa ile sura ya 15 na ule mstari wa 8. Yohana ile sura ya 15 na ule mstari wa 8, maandiko yanasema hivyo: hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Kwa hiyo tunaelezwa kwamba sisi tutakuwa ni wanafunzi wa Yesu.
Ndio maana Yesu alikuwa na wanafunzi wake tangu wakati yupo duniani katika ulimwengu huu wa mwili na nyama. Sasa kama nilivyotangulia kusema, mwanafunzi lazima aweze kuwa na future au mtizamo wa maisha ya mbele kule anakokwenda au kwa kile anachokifanya. Sasa wengi wetu tumekuwa tunadai sawa tumeokolewa, na wengi wetu kusema ni Wakristo sawa, lakini wengi hatutambui, hatuna future kabisa ya kule tunapokwenda. Ndio maana kuna mtu mwingine ukisema muulize, je, imani yako ilipoijenga unajua unaenda wapi? Wengine huwa bado wanajikanyaga kanyaga, wanajiumauma kwa sababu wengine bado hawajawa na future ya kule wanakokwenda. Sasa laiti kwamba ungefunuliwa, usingeweza kufanya mchezo kabisa na wokovu. Ungeweza kumkamata Yesu kwa nguvu zako zote, kwa sababu wengi wamefichwa. Ili jambo liliweza kuwatokea mpaka mitume ambao ni mitume waliokuwa na Yesu Kristo tangu enzi zile. Wale mitume walipoambiwa kuacha mambo fulani fulani, na miongoni mwa vitu ambavyo Bwana aliwaambia waziache nyavu zao. Wakati anawafuata kina Petro, anawakuta ni wavuvi wa samaki. Yesu anawaambia, nifuateni, ziacheni nyavu zenu, sasa nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Sasa wako walioacha vitu vyote kabisa kabisa wakamfuata Yesu Kristo. Sasa wakaanza kuuliza, maana kuna wakati ilifika hatua wakaona maisha yao kuwa kama ni magumu sana, wakaanza kuona kana kwamba katika dunia wamepoteza sifa, wamepoteza dira, wamepoteza mwelekeo. Wakaonekana ni watu ambao wamekataliwa na dunia, wakaonekana ni washamba, ni maskini wa kutupa, wakaonekana hawana fedha, wakawa ni kama watu wa kudharauliwa, wakaonekana sasa kama ni kituko, ni vichekesho. Sasa baada ya kuwa ulimwengu ulipoanza kuwazongazonga na kuwadhihaki, ni kama hivi leo unasikia kabisa kwamba ukiokoka utakuwa maskini, ukiokoka utakuwa wewe tu ni takataka, hauna thamani yoyote. Sasa nyakati zile za kwanza haya mambo yaliwatokea mpaka mitume, ndipo wakaanza kumuuliza Yesu kwamba tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini? Ni sawa sawa na sisi leo unaambiwa mwanamke, acha mawigi, acha kujichubua chubua ngozi, acha ukahaba, acha mavazi ya kikahaba, mavazi mafupi, watu wakae katika usafi na utakatifu. Ndo watu wanaanza, jamani, tumebanwa, tunaambiwa tuache hiki tuache kile, kwani tutapata nini? Sasa wengi haya maswali bado mpaka leo wanajiuliza. Sasa leo itakuwa ni majibu yako ya kupokea kile kilicho bora zaidi, na utaweza kuona Bwana atakuonekania kwa viwango vya juu sana katika jina la Yesu Kristo. Sasa angalia sasa katika Mathayo ile sura ya 19, Mathayo sura ya 19 kuanzia mstari wa 26 mpaka wa 29. Mathayo mtakatifu. Sasa tunaanza kusoma, tufungue Biblia zetu tusome kitabu cha Mathayo sura ile ya 19 mstari wa 26 mpaka wa 29. Maandiko hapa sasa yanasema, Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana. Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Hebu angalia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Nataka turudie wote kwa pamoja ili neno, ili tuweze kuzama ndani yetu. Tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Manake hapo walikuwa wanauliza, Bwana, tumeacha hiki, tumeacha vile, wengine tumeacha uzinzi, wengine tumeacha nyumba ndogo, wengine tumeacha kuchubua chubua ngozi, wengine tumeacha kufanya vitu mbalimbali vya kikahaba, tumekufuata Yesu, tutapata nini?
Tutapata nini? Kwa sababu wao walikuwa waoni kabisa connection ya kitu ambacho kinachoendelea. Hawakujua kwamba wao maisha yao yamefichwa, ulimwengu wa kiroho ndio vitu vitakwenda kuwa wazi na kuona sasa kwamba yale waliokuwa wayaoni watakwenda kuyaona katika ulimwengu ule ujao. Sasa tunaendelea mstari ule wa 28. Yesu akawaambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu huu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Na kila mtu aliyeacha nyumba, au ndugu wa kiume au ndugu wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kuurithi uzima wa milele. Hebu angalia, Yesu anasema kwenye mstari wa 29, na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au ndugu wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kuurithi uzima wa milele. Sasa angalia, kuna watu ambao waliacha nyumba kwa sababu nakumbuka hata mchungaji wangu ambaye tangu naokolewa ndiye alikuwa akinilea, japo kwa sasa amefariki. Yeye alikuwa ni bwana nyuki, lakini wakati Bwana anamuita katika wito, aliacha kazi yake hiyo aliyokuwa anafanya serikalini. Alikuwa na nyumba kabisa Dar es Salaam, lakini aliacha nyumba, aliacha kabisa na watoto wake wakabaki huko, yeye akaenda kwenye utumishi. Sasa walianza kumcheka, kumdhihaki kana kwamba amepoteza ramani, ameacha sasa kazi ile ya serikali na kudili tuna kazi ya Mungu. Ukamwona kama karukwa na akili, kama akachanganyikiwa na akili, na hasa maisha yalipokuwa akimpiga, ndio wengi sasa wakawa wanacheka na kudhihaki. Maanake huyu ndio maandiko anasema ameacha nyumba, ameacha ndugu, watoto. Sasa kwa sababu kuna wakati ambao kuna vitu utapaswa kuachana navyo unapokuwa hasa umeitwa katika utumishi, kuna mambo ambayo hautaweza kuchangamana nayo kwa sababu yatakutoa katika mstari. Kwa mfano, wewe una miradi ambayo labda wewe mwenyewe ndio unapaswa kuisimamia wewe mwenyewe, au kuacha tu miradi. Una mambo labda uko busy kwenye mabunge huko muda mwingi, hautakuwa na muda wa kutosha kusoma neno, hautakuwa na muda wa kutosha kuomba na kuweza kuhudumia wale kondoo ambao Bwana amekupatia kama mtu atakaye kwenda kutoa hesabu siku ile. Kwa hiyo vitu vingi vya kidunia unakuta vinawazuia, vinawazinga kufanya kazi ya Mungu kwa ufasaha. Sasa ndio maana Mungu anasema aliyeacha hiki akaacha kile atalipwa mara 100. Hebu angalia kwa nini Mungu anasema mara 100. Sasa mtu anashindwa kuacha wigi eti ataonekana sijui vibaya vibaya mbele za wanadamu. Hajui kwamba faida ya kuacha kuvaa mawigi atakuja kupata vitu vingi sana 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 katika ule ufalme wa Mungu. Sasa umeona kwamba kumbe walioacha yote anasema kwamba watakuja kupata mara 100. Sasa ili jambo Wakristo wengi wamefichwa, ndio maana huwa bado hawana matarajio ya kule wanakokwenda. Ndio maana wako bize kuwekeza tu vitu katika dunia. Si vibaya kufanya maendeleo ya duniani, ni vizuri ndiyo, lakini sisi ni wapitaji na wasafiri. Endapo utajifanya kama dunia hii umeshafika, utachukuliwa na tamaa za kidunia, utabebwa hatimaye mpaka Yesu huyu utamwacha, kwa sababu hautambui unakwenda wapi. Ndio akasema tumeacha vyote tunakufuata, tutapata nini? Katika Mathayo tunaelezwa ni afadhali uwekeze hazina yako kule ambako kusikoonekana. Mathayo sura ya 6 mstari wa 20 mpaka wa 21. Mathayo sasa ile sura ya 6 mstari wa 20 mpaka wa 21. Maandiko yanasema, bali jiwekeeni, au tuanzie wa 19, Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu, kwa nondo wala kwa kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Sasa je, hazina yako wewe umeiwekeza wapi? Hazina yako ipo kwenye mashamba, hazina yako ipo kwenye magari, hazina yako ipo katika tu vitu vya kidunia, ambapo tayari ukija kufika mbinguni kuna wakati unaweza kujikuta hukufanya kitu chochote. Yaani ni Mkristo ambaye hujishughulishi na kufanya Mungu azidi kukuonekania, kwa sababu Mkristo makao yake yako mbinguni, ambapo baada ya kufa atafunuliwa ulimwengu mwingine ambao hakuwahi kuuona kabisa. Ule ulimwengu unajengwa kwa vile ambavyo unavyokuwa unajitoa kwa Mungu. Inaweza kuwa ni kwa sadaka zako, inaweza kuwa ni vile ambavyo unavyowahubiri watu Injili waokolewe, inaweza kuwa ni vile unavyojitoa muda wako kusoma neno, kuomba, kusaidia wasiojiweza, kusapoti kazi ya Mungu isonge mbele. Lakini wewe unakuta vitu vyako unajilimbikizia mali, unafanya mambo mbalimbali, lakini utakuja kujikuta baada ya kufa ukufanya chochote. Na niwape siri, kuna wengi ndio mmeokolewa, lakini baada ya kuwa mmeolewa mlijikuta mnazaa mapepo katika fomu ya binadamu, kwa sababu kuna wengi mlikosea kuolewa, ukajikuta umeoana na mwanamume ambaye ni jini, ila ukutambua. Kumbe siku ile tu uliposema umeokolewa, ulianza kuona mnavurugana, mnagombana, na mpaka sasa hii mnakuta hamuishi pamoja. Kumbe unakuta yule alikuwa ni jini. Sasa watoto ambao unakuta umewazaa automatically wanakuwa ni majini, ni mapepo katika fomu ya binadamu. Utaanza kuwahudumia wanao kwa pesa nyingi sana, muda mwingine hata kuwasomesha kwa gharama isiyokuwa ya kawaida. Kumbe unachokisomesha ukijui ni jini. Sasa yule jini hata kama ukimhudumia kwa huduma zote ukamtunza, mbele za Mungu hauna thawabu yoyote, kwa sababu ulitunza mapepo ambayo yamelaniwa, ila ulipigwa tu upofu kwa sababu hukumwomba Mungu. Sasa nisikilize, watu wa Mungu, lazima tuwe na tumaini. Liko tumaini, ili tumaini sasa tunakwenda kuliangalia ili tuweze kujua wewe uliacha vitu kama ulivyosikia, hautakuwa umepoteza. Nasema hautakuwa umepoteza, hautakuwa na hasara, bali utakuwa na faida ya milele katika jina la Yesu Kristo. Tuseme amen. Angalia katika Tito sura ya 2 na ule mstari sasa wa 13. Tito sura ya 2 na ule mstari wa 13. Tito sura ya 2 na ule mstari sasa wa 13. Hapa tunasoma maandiko, tusikie anavyoongea kwenye kitabu cha Tito sura ya 2 na mstari sasa wa 13. Tukitizamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Tena ni Mungu mkuu. Tumaini lenye baraka. Sasa liko tumaini kwa wana wa Mungu. Tumaini letu ni kwenda mbinguni. Sasa hii mbingu leo nitaizungumzia ili watu waweze kuelewa, ili msilale usingizi mkaja mkayapoteza mliyoyatenda. Kuna wimbo huu ambao tulikuwa tunapenda kuimba.
Natamani kwenda mbinguni, natamani kwenda mbinguni, natamani kwenda mbinguni kwa Baba. Natamani, natamani kwenda mbinguni, natamani kwenda mbinguni, natamani kwenda mbinguni kwa Baba.
Sasa kuna watu wengi huwa hawatambui kwamba hii mbingu ambayo kila siku watu wanasikia mbingu mbingu, hawajaijua vizuri, hawajaijua vizuri.
Laiti kwamba wangejua vizuri hii mbingu, wangeweka nguvu zao zote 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 katika kufanya kile ambacho kitawafanya wafike huko ambako kunakozungumzwa. Lakini kwa sababu watu wamefungwa fahamu zao na shetani akawadanganya, akawatizamisha maisha ya dunia, wakajiona ndio mwisho. Ndio maana wapagani wanasema ponda raha kufa kwaja. Wanasema maisha yenyewe ni mafupi, wacha tule ujana. Wanaonekana kama vile duniani hapa wanatesa sana, lakini hawajui kwamba haya maisha ni maisha yanayodanganya. Yaani haya maisha ni kama kopi tu ya maisha ambayo tumeandaliwa, ila yale maisha mengine ambayo tulioandaliwa hauwezi kabisa kulinganisha na maisha haya ambayo tulionayo sasa. Ukiletewa maisha ya sasa na yale ya mbinguni, haya sasa ni kama takataka tu, sio kama, yaani ni takataka, hakuna chochote. Hata ungepewa bilioni 100, trilioni, haiwezi kufikia uraha au thamani wa mtu akiingia katika huo ufalme wa mbinguni. Sasa angalia vizuri katika Ufunuo wa Yohana ile sura ya 21. Ufunuo wa kwanza wa Yohana ile sura ya kwanza na ule mstari sasa kuanzia wa kwanza. Ufunuo 21:1. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Angalia hapa, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Leo hii yuko shetani duniani, Mungu hatumuoni. Sasa kule mbinguni Mungu utakuwa unamuona, utamuona si kwa hisia, utamuona kabisa kwamba huyu hapo Mungu. Leo hii mtu akipewa tu karibu kacheo akawa karibu na rais, anaweza akatembea kwa nataamba sana, kwa sababu eti yupo karibu na rais. Hasa rais ni mwanadamu, tena muda mwingine unakuta hata hajaokoka. Sasa angalia kwamba Mungu atakaa pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Ni raha iliyoje kukaa na Mungu aliyeumba mbingu na nchi, akaumba. Unajua, tunaposema tu Mungu, kuna watu waga wanachukulia tu ize ize, eh? Angalia alivyoumba mapafu ndani yako, angalia alivyokuwekea nywele, angalia alivyokuwekea macho, miguu yako ilivyo, mikono yako ilivyo. Kila siku unatema mate na mate hayakauki kwenye kinywa chako, lakini ingekuwa ni maji kwenye dumu, kila siku na mimina, unamwaga chini, siangeisha. Lakini angalia Mungu anavyofanya. Miti yote aliyeumba ni yeye, udongo wote wa ardhini chini, aliyeweka mianga mikubwa miwili, jua, mwezi na nyota vinaangaza, nani? Ni yeye Mungu mwenyewe. Ameweka maji, bahari imetulia. Angalia jamani, mimi huwa nikitafakari ukuu wa Mungu huwa mpaka nawazaga sana, kwa sababu kwa kitu ya kawaida ukichukua maji ukamwaga chini, ule mchanga huwa unanyonya yale maji. Lakini angalia Mungu alivyoweka bahari, maji yametulia, hayakauki, yako vile vile, miaka nenda miaka rudi. Angalia hizi bahari ya Hindi, angalia bahari mbalimbali zina maji mpaka leo. Ni Mungu. Sasa ni Mungu anayetisha, na vivyo ni Mungu anayeweza kuangamiza, anaua. Mungu anaua. Sasa huyo ndo siku ile unaenda kukaa naye, utamuona sasa, kwa sababu watu sasa hivi hamuoni Mungu, tunamuona tu kwa yale matendo. Unaona umelala, umelala, umeamka salama, umeshiba, umepata fedha, wewe umepata hiki na kile, hapo ndipo unajua leo Mungu nimemuona. Maana tunamuona Mungu kwa udhihirisho wa matendo fulani anayofanya kati yetu, ila sio tunamuona kwa umbo kabisa. Sasa siku hiyo utakwenda kumwona kwa umbo, lakini ni wale watakaotunza mavazi yao hata mwisho, hao wataweza kurithi haya, wataweza kumwona Bwana macho kwa macho. Na tamani sana nawe siku hiyo uwepo ukamwone Mungu aliyekuumba katika jina la Yesu Kristo.
Sasa tunaendelea ule mstari wa 4. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala sasa kufuta chozi, manake wakati tupo duniani tuliteswa na majaribu mbalimbali, tulionekana tumedharauliwa katika uso wa dunia, tulionekana hatuna maana, na hata wengi mlipoanza kuhubiri kweli, wengi mlianza kuonewa, mlianza kufukuzwa kwenye makanisa ambayo mlikuwa mnaabudu. Wengi mlianza kudharauliwa na kuonekana hamna chochote na kuonekana kama vile ninyi ni washamba. Sasa mnavaa vilemba vilemba wakati wote, mnaombaomba wakati wote, oh sijui sadaka. Tena hata wengi unakuta wanalalamika, oh tena wewe fedha zako unazimalizia tu kwenye makanisa hayo, makanisa ambayo hayana hata maana. Wako wengi wajinga wanaongea maneno ya kipuuzi, lakini siku hiyo watajigundua kwamba wao ndio walikuwa wapuuzi, alafu wewe ulikuwa ni mwenye akili. Sasa angalia, atafuta kila machozi katika macho yao, manake ni mateso yote mabaya ulioteswa atakufariji, wala mauti haitakuwapo tena. Maanake mbinguni kule hamna kufa. Kufa ni huku duniani, kwa sababu tunakufa huku duniani kwa kuwa tuna miili inayokufa. Miili, angalia vizuri kwanza, nimalizie hapa. Mauti wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Sasa hapa, kabla tuingia kwenye huu mstari wa 5, anaposema maumivu yatakuwepo, njaa haitakuwepo, kiu haitakuwepo, kwa sababu mwili wa tamaa. Ndio maana anakuambia kabisa, ndugu yangu, usifuate mwili huu. Mwili unajua wenyewe hauendi mbinguni. Kwa kuwa hauendi mbinguni, hivyo nia ya mwili ni mauti. Yaani mwili ukifika muda wa kuomba, mwili unakwambia sasa hivi lala kidogo. Ukifika muda wa kuomba, mwili unakwambia nimechoka, ngoja kidogo, ngoja kidogo nilale kama dakika ngapi, alafu nitaamka. Unajishangaa umepitiliza. Kwa sababu gani? Mwili una wadui kati ya nafsi, kwa kuwa wenyewe umeshaumbiwa kwenda kwenye mavumbi. Mwili unasema we nafsi, kwani mimi na haja gani ya kwenda mbinguni Bwana? Kwani mambo ya kwenda mbinguni mimi si hayanihusu Bwana? Mimi kwenda mbinguni, kwani wewe ukienda, mimi nisipoenda kokote kule, wewe utajijua wewe mwenyewe. Maana mimi mbinguni siendi mwili, mimi nakwenda mavumbini. Ndivyo maandiko yanavyosema, mavumbi hurudia nchi, sawa sawa na ile Mhubiri sura ya 12 na ule mstari wa 7, kwamba nayo mavumbi kuirudia nchi kama ilivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Kwa hiyo mwili unajua hauendi mbinguni. Kwa kuwa hauendi mbinguni, ndio maana haukubali kabisa kutii mapenzi ya Mungu. Ili uweze kuamini hili, weka mfungo wa siku 3. Watu wafunge, weka makundi mawili. Kundi la kwanza watu wafunge siku 3 kavu. Kundi la pili watu wawe wanakula mapilau tu na kusherehekea kunywa masoda na vyakula mbalimbali na nyama. Utaona kwenye kufunga utakosa watu. Kwa nini? Wanaona vya mwilini hivi ndio vya msingi na mwili nakubali kula vya mwilini hivi, lakini hawakujua anayefunga naye atakayekuja kuwa na thawabu isiyokuwa ya kawaida kuliko huyu ambaye aliyeanza kula mapilau. Sasa mwili tutauacha. Ndio maana kule mbinguni lazima tuvikwe mwili mwingine. Utakwenda kuvikwa mwili mwingine mwanamke, utakwenda kuvikwa mwili mwingine mwanamume, katika jina la Yesu. Ni mwili wa utukufu, ni mwili ambao unajua sasa hivi kuna watu wengi wanajidanganya. Wao wamechukua kioo wakajiangalia, wakajiona ni wabaya na kuanza kuchukua makeup kujipakaza pakaza, kuchukua lipstick kupaka kwenye midomo yao, wengine kuchukua nywele bandia na kuvaa, wengine kuanza kuchoma sindano, makalio yanakuwa makubwa kama mabeseni, wanaanza kuongeza makalio kwa sababu wanajiona kama vile hawako sawa. Ndugu yangu, sikiliza vizuri, uko mwili mwingine ambao Mungu atakwenda kuutoa. Ule mwili ndugu yangu, mzungu haingii ule mwili, yaani mchina haingii. Wafilipino ambao tumesikia kwa habari kwamba watu wazuri duniani ni Wafilipino, alafu wanafuata sio Wahindi na Waisraeli. Ndugu yangu, sikiliza vizuri, mwili wa mbinguni, wow, fahari yake ni zaidi ya dunia nzima. Fahari yake haukuwahi kuona kabisa duniani. Yaani fahari ya ule mwili wa mbinguni, hakuna mtu yeyote ambaye duniani ushawahi kumuona ambaye ni mzuri kama huo mwili. Hasa huo ndio mwili ambao utaenda kuvika mtakatifu uliyesema uovu basi, uliyesema dunia basi, Uliyesema dhambi basi, uliyesema siwezi kuishi tena kama mtu wa dunia, uliyesema siwezi kuvaa kama watu wa dunia hii, uliyesema siwezi kuongea tena kama watu wa dunia hii, huo ndio mwili utaenda kuvikwa. Ni mwili wa utukufu usioharibika, ni mwili ambao haupati kiu, haupati njaa, haupati tamaa tena ya ngono ya uasherati, kwa sababu tayari zile tamaa zote zimekusanywa kwenye huo mwili wa duniani na kutupwa kwa chini. Angalia kwenye Wakorintho wa kwanza sasa, ile sura ya 15 kuanzia ule mstari wa 40. Wakorintho wa kwanza 15:40, tuanzie hapo. Tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani, lakini fahari yake ile ya mbinguni ni mbali na fahari yake ile ya mbinguni ni mbali, ya duniani ni mbali. Kuna fahari moja ya jua na fahari nyingine ya mwezi na fahari nyingine ya nyota, maana iko tofauti ya fahari hata kati ya nyota na nyota. Kadhalika na kiama ya wafu ya watu hupandwa katika uharibifu, hufufuliwa katika kutokuharibika, hupandwa katika aibu, hufufuliwa katika fahari, hupandwa katika udhaifu, hufufuliwa katika nguvu, hupandwa mwili wa asili, hufufuliwa mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili na wa roho pia uko. Sasa angalia, huu mwili wa asili ni huu ambao tuko nao sasa hivi unaopata njaa. Hata kule mbinguni utakwenda kuvikwa mwili mpya na utaona kabisa kwamba utakapovikwa ule mwili mpya utaanza kujua na pale pale unabadilika na utafanana na Yesu. Ndio maana kuna maandiko yale yakasema tutabadilishwa, tutafanana naye. Sasa utakwenda sasa kuwa kama malaika vile walivyo, ni mwili wa utukufu usiokuwa wa kawaida. Oh, watu watajiangalia kwamba nilikuwa na makovu kwenye mwili, sasa hivi hayako tena. Nilikuwa na mavidonda, sasa hivi hayako tena. Kuna wengi washakapigwa operation wakapasuliwa, walikuwa na makovu makovu, walikuwa na mishono, lakini kwenye ule mwili wa mbinguni mishono yote itakuwa haipo tena. Utakuwa ni mtu mwingine tofauti. Na hata hawa unasikia wanasema duniani si ni piskali, si ni mzuri kiaje, atajiona kumbe ule mwili wa duniani ulikuwa ni mbaya. Ataona ule mwili wa duniani ulikuwa haufai tena, hautamaniki. Ndio maana wale waliopata neema ya kwenda mbinguni wanapooneshwa miili ya kule, huwa wakipewa wavae huwa duniani, huwa wanakataa, wanasema hili mwili ni chafu, yaani unaona kama kinyesi, haufai tena huwa duniani. Sasa miili hii mipya watakwenda kuvikwa watakatifu. Tunarudi kwenye Ufunuo wetu 21 ambapo tulikuwa tunasoma kuanzia mstari wa 4 tukaangalia kwamba kutakuwa na kilio. Tunaendelea wa 5. Naye aketie juu yake ya kile kiti cha enzi akasema, tazama nayafanya yote kwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli. Akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu nitampa mwenye kiu chemchemi ya maji ya uzima bure. Yeye ashindaye atarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabudu sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Sasa hii ndio mauti ya pili. Sasa wanaokaa na madini yao ya masanamu wazidi kuendelea. Masanamu, unakuta ile Yesu limetundikwa kwenye msalaba, ile Yesu feki, ile Yesu la kubumbwa. Alafu yule Yesu feki yule alikuwa ni mzungu anaitwa Brian Deacon, ndio wamemtundika makanisani kwao, hao watapata hasara. Sasa tuendelee mstari wa 9. Akaja mmoja wa wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa yale mapigo saba ya mwisho, naye akanena nami akisema, njoo huku nami nitakuonyesha yule bi harusi mke wa mwanakondoo. Akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu, akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu, wenye utukufu wa Mungu, na mwangaza wake ulikuwa mfano wa kito chenye thamani nyingi, kama kito cha yaspi safi, kama bilauri. Ulikuwa na ukuta mkubwa mrefu wenye milango 12, na katika ile milango malaika 12, na majina yameandikwa, ambayo ni majina ya kabila 12 ya Waisraeli. Upande wa mashariki milango mitatu, upande wa kaskazini milango mitatu, na upande wa kusini milango mitatu, upande wa magharibi milango mitatu. Na ukuta wa mji ulikuwa na misingi 12, Na katika ile misingi majina 12 ya mitume 12 wa Mwanakondoo. Hemu angalia, yani mji tu misingi 12. Hemu jaribu kuwaza, we nyumba yako ina misingi mingapi? Msingi mmoja tu, iko chini. Misingi 12, na ni misingi mirefu sana kwenda juu, yaani kule ni zaidi ya maghorofa. Unapoona magorofa duniani wanaotengeneza, bado tu akili kidogo kujaribu tu kugusia kidogo magorofa yuko mbinguni. Sasa ya magorofa ya mbinguni watakwenda kukaa watakatifu. Mstari wa 15, na yeye aliyesema nami alikuwa na mwanzi wa dhahabu yake na ukuta wake. Na hapa mstari wa 15 turudie. Na yeye aliyesema nami alikuwa na mwanzi wa dhahabu apate kuupima huo mji na milango yake na ukuta wake. Na ule mji ni wa mraba, na marefu yake sawasawa na mapana yake. Akaupima mji kwa ule mwanzi, ulikuwa kama maili 1500. Marefu yake na mapana yake ni sawa. Hebu ona maili ngapi? Watu wa hesabu mtaelewa maili moja huwa ina kilomita ngapi? Ulikuwa kama maili 1500, maili 1500. Umeona jinsi ilivyo? Maanake ni mamiji marefu, ni majumba marefu. Yaani unaweza ukasema kutoka Tanzania labda mpaka Zambia huko, urefu wa jengo tu moja. Sasa hebu jaribu kuangalia leo hii watu wanaisha ghorofa ngapi? Tunawakosea kwenda juu sana, inaporomoka chini, lakini ya mbinguni ni marefu, yani kama kutoka Tanzania kwenda Zambia huko kabisa, huko kupitiliza huko, ndio miji ya mbinguni ilivyo, ndio wanakaa watakatifu. Lakini kuna wengine watakuta nyumba zao hata hazijafika popote, kwa sababu walipookolewa hakufanya kazi ya Mungu. Zile nyumba za mbinguni zinazidi za kwako wewe unapokaa, maana unapompokea Yesu ni kama umepokea uwanja, eneo lako. Unaanza kujishughulisha kufanya kazi ya Mungu, unapotoa sadaka zako, unapofanya hiki na kile, ndipo nyumba yako inazidi kujengwa kwenda juu. Sasa mstari wa 17, akaupima ukuta wake ukapata dhiraa 144 kwa kipimo cha kibinadamu, maana yake cha malaika. Na majenzi ya ule ukuta wake yalikuwa ya yaspi, na mji ule ulikuwa wa dhahabu safi mfano wa kioo safi. Sasa hii yaspi ni aina ya madini, maanake ule mji ni kama wa dhahabu, ni kama kioo safi. Maana mtu akiwa anapita pale atakuwa anajiona mzima mzima, yani kama anatembea kwenye kioo. Ni mji huo mzee, hakuna mchanga kule, hakuna mchanga kule, kule ni madini matupu. Sio sasa hivi vidhahabu tu, kikamata kidhahabu kidogo watu mpaka wanauana, wanapigana ngeo, wanauana kule kwenye mamigodi huko, watu wanauana eti apate kadhahabu tu na penye kadogo. Sasa kule dhahabu ndio zimejaa kule, barabara za dhahabu na kioo, kama kioo kisafi kiangavu, unatembea unajiona, unajiona mimi huyu hapa. Kwa mtu atakuwa anatembea huko anajiangalia. Na misingi ya ukuta wake wa mji ilikuwa imepambwa kwa vitu vya thamani vya kila namna. Msingi wa kwanza ulikuwa yaspi, wa pili yakuti samawi, na watatu nini? Kalkedoni, na wanne zumaridi. Ndio ile zumaridi, Mungu zumaridi huko duniani linajiita Mungu zumaridi yule, yani Mungu tu amsamehe. Kama si pepo katika fomu ya binadamu alikuwa ni mwanadamu, atakuwa na hukumu mbaya sana. Lakini Mungu tu amsamehe, aache kujifanya Mungu, na watu wanamwabudu huyo pepo. Watano sardoniki. Haya ni madini ambayo mpaka duniani hamjawahi kuyasikia, lakini kwa mbinguni yatakuwepo. Wa sita akiki. Wa saba krisolitho. Wa nane zabarajadi. Wa kenda yakuti ya manjano. Wa 10 krispoplaso. Wa 11 hiakintho. Wa 12 amethisto. Na ile milango 12 ni lulu 12, kila mlango ni lulu moja. Na njia ya maji ya mji ni dhahabu safi kama kioo kiangavu. Nami sikuona hekalu ndani yake, maana Bwana Mungu Mwenyezi na Mwana Kondoo ndiyo hekalu lake. Kule hakuna makanisa kule. Kwa hiyo mimi kanisa langu ni hili, siwezi kuacha kanisa la baba yangu. Kule kuna kanisa, kule hakuna kanisa. Na mji ule hauhitaji jua wala mwezi Kuangaza, kwa maana utukufu wa Mungu hutia nuru, na taa yake ni mwana-kondoo. Sio huku wote TANESCO wamekata umeme, tupo kwenye giza. Kule hakuna cha giza, kule ni nuru milele. Giza liko jehanamu ya moto, ambao kwenye dhambi wanachemka huko, na mataifa watatembea katika nuru yake. Ulikuwa mataifa, sasa umeokolewa. Na wafalme wa nchi huleta utukufu wao ndani yake, maanake mpaka matajiri wataingia. Na milango yake haitafungwa kamwe mchana, kwa maana umo hamna usiku. Nao wataleta utukufu na heshima ya mataifa ndani yake, na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyie machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Umeona eh? Kwa hiyo ule mji upo, ndio sasa wewe unakwenda kuingia, ndio wewe unakwenda kuingia sasa. Ndio maana sasa maandiko akasema kwenye Ufunuo sura ya 14 na ule mstari wa 13, Ufunuo 14:13, maandiko yanasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Matendo yako ndugu yangu ndio yatakayofuatana na wewe. Yaani huko unakoenda, kama ukufanya kazi ya Mungu, basi ujue hakuna kitakacho kufuata kule. Unapojitolea kufanya kazi ya Mungu kwa fedha zako, watu wanapookolewa kupitia labda mtu amepata fedha akachukua MB akarusha masomo kama namna hii, watu wakasikia wakabarikiwa. Ukifika mbinguni, kila atakayezidi kuwa nasikia huu ujumbe, yani tayari kutakuwa na mwendelezo wa wewe kuzidi kupokea baraka. Ulitoa fedha zako, makanisa yakajengwa, kila watu wakifika kwenye ile kanisa wanapookolewa, thawabu zinakufuata wewe ambao ulitoa fedha zako kujenga kazi ya Mungu. Kwa watu hawajajua faida ya kumtolea Bwana, watu hawajajua faida ya kujishughulisha kufanya kazi ya Mungu. Na kama ulikuwa ukihubiria watu wengine, watu wanaokolewa, wale watu ambao ulikuwa ukiwahubiria wakawa wameokolewa, hao ndio taji yako ya kujionea fahari siku ile. Kule mbinguni kuna watu watakuwa hata hawachangamkiwi, wamekaa tu wamezubaa, lakini kuna watu wengine utakuwa ukiona wakichangamkiwa, wakifurahiwa, jamani, bila wewe nisingefika hapa, jamani, bila wewe nisingefika hapa, wewe ndio uliyenifundisha, wewe ndio uliyenihubiria, jamani, wanakubeba huku, maana wanakunyanyua huku, wanakurusharusha juu kule, wanashangilia, wanafurahi, kwa sababu tayari wale ndio taji yako ya kujionea fahari. Lakini kuna wengine watakuwa wamekaa tu, hawana wa kuwachangamkia, maana hamna anayewajua, hawakuingiza hata mmoja katika ufalme wa mbinguni. Hivyo hakuna atakaye kuchangamkia na kwambia leo amka katika toka usingizini katika jina la Yesu kafanye kazi ya Bwana. Angalia katika ile Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 na ule mstari sasa wa 19. Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 19, maandiko yanasema, maana tumaini letu au furaha yetu au taji ya kujionea fahari ni nini? Je, si ninyi mbele za Bwana wetu Yesu wakati wa kuja kwake? Maana ninyi ndinyi utukufu wetu na furaha yetu. Kwa sababu kule mbinguni mkikutana mtaanza kurukaruka. Jamani, ulinihubiri siku ile, angalia matokeo yake, niko hapa, nimejiona niko hapa, ni ile injili siku ile nilihubiri, nilipookoka. Watakurusharusha juu, watakuzunguka. Sasa wewe kama kuwahubiria watu utabaki karagabaho sasa. Sasa muda huo wenye dhambi sasa wao watakuwa wanachemka kwenye moto milele. Utaona katika Wathesalonike wa pili ile sura ya kwanza, Wathesalonike wa pili sasa sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 9. Wathesalonike wa pili sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka ule wa 7, maandiko yanasema mpaka wa 8. Kwa kuwa ni haki mbele za Mungu kuwalipa mateso wale wawatesao ninyi, na kuwalipa ninyi mteswao raha pamoja na sisi, wakati wa kufunuliwa kwake Bwana Yesu kutoka mbinguni pamoja na malaika waweza wake katika mwali wa moto, huku akiwalipiza kisasi wao wasiomjua Mungu na wao wasioitii Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo, watakaoadhibiwa kwa maangamizi ya milele, kutengwa na uso wa Bwana na utukufu wa nguvu zake. Usiwe miongoni mwa kundi hili, mwana wa Mungu. Usiwe miongoni mwa kundi hili katika jina la Yesu. Kundi la watakaoteswa, usiwe miongoni mwa hilo kundi. Wewe umeshaokolewa, usichanganye masomo. Kaa katika mstari. Umefundishwa hiki, fuata hiki. Tusijichanganye tena katika uovu, tukaudia kutumikia dhambi tena. Wewe mpaka hapo umejifunza nini? Wewe uliyejifunza huu ujumbe, je, utafaa kweli kuingia katika ufalme wa mbinguni? Na umeona sasa kwamba wewe uliyeacha vyote duniani hujapoteza, eh? Kwa hiyo shetani asikudanganye na masauti yake. Shetani huwa na masauti anayoyatumia ndani ya miili ya wanadamu kuongea na wewe. Hivi unaona sadaka tu unakula wachungaji. Naona unavyotoa toa tu. Hivyo nafikiri utajenga nyumba, hautajenga wewe. Yaani hii kazi, hii hela unayotoa unaenda kuwafaidisha tu wachungaji. So kanunue kiwanja ujenge nyumba yako mwenyewe. Kila mtu tu makanisa, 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 makanisa. Kwanza ndio manabii wa uongo tu siku hizi. Na wewe unasikiza hayo masauti, unaacha kutoa zaka, unaacha kulipa zaka, unaacha kutoa sadaka, maana umedanganywa na umedanganyika. Aliyeacha vyote hajapoteza. Sasa kama mtu unatamani kuingia kwenye hii kundi la kuwa mwana wa Mungu, ni kuokoka tu, ni kutubu dhambi zako na kumaanisha kuziacha kumwamini Yesu na kuacha dini yako ya kipagani na kumjia Yesu Kristo katika wokovu, utakuwa miongoni mwa watakaorithi haya. Na wewe uliokolewa usichanganye masomo, kaa katika utakatifu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa hili somo. Naamini Bwana, watoto wako ambao umewafundisha hujakusudia wasipate kuingia mbinguni, umewakusudia waingie ufalme wa mbinguni. Ndiyo maana umewafundisha somo hili. Baba, kaligonge muhuri kwenye mioyo yao, shetani asiweze kuliiba. Na kusii, e Mungu wetu mwaminifu, Baba, ukawatangulie watoto wako na ukafungue fahamu zao wapate kulielewa neno hili. Waliokosea wasamehe Bwana, ili wasiwe miongoni mwa watakaoangamizwa. Baba, pokea utukufu, heshima na shukrani. Nimeomba na kushukuru katika jina la Yesu, amen.